Kanisa la Mito ya Baraka linawakaribisha watu wote kuchangia ujenzi wa kanisa jipya litalojengwa katika eneo la Mbezi Juu. Hii inatokana na maafa ambayo hutokea kila kipindi cha masika, ambapo maji hujaa kanisani na kusababisha kutofanyika kwa ibada na hasara kubwa kwa kanisa kutokana na mafuriko ambayo huharibu vifaa vya kanisa. Hivyo tunaomba mchango wako, tumjengee Mungu kanisa katika eneo la Mbezi Juu. Unaweza kutoa mchango wako kwa namba zetu za akaunti zifuatazo.
Rejesha heshima za wanao, rejesha heshima za watoto wako. Mchana wa leo kwa dakika hizi, machozi ya watu yakawa ni furaha. Wale waliodharauliwa waheshimiwe, wale walioambiwa tuone Bwana, nenda kaonekane kwao.
Katika jina la Yesu aliye hai. Katika jina la Yesu aliye hai. Oh, hallelujah. Amen. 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 Hallelujah. Amen.
Fungua kitabu chako cha Yohana, kitabu cha Yohana sura ya 18 mistari miwili, mstari wa 4 na wa 6. Yohana 18 mstari wa 4 na wa 6.
Kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 18 mstari wa 4 hadi wa 6.
14, 14 mstari wa 4 na wa 6. Yohana 18, twende. Ni hapo hapo. Yeah.
Yohana 18 mstari wa 4 hadi wa 6, nasoma kwa jina la Yesu.
Ndiyo.
Basi Yesu hali akijua yote yatakayompata, akatokea akawaambia, ni nani mnayemtafuta? Wao wakajibu, ni Yesu Mnazareti. Yesu akawaambia, ni mimi. Yuda naye aliyemsaliti alikuwa amesimama pamoja nao.
Basi walipoambiwa ni mimi, walirudi nyuma wakaanguka chini.
Baba, katika jina la Yesu ulibariki neno lako. Mchana wa leo kuna watu warejeshewa heshima zao na maadui zao waanguke chini yao. Katika jina la Yesu sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akubariki sana mtumishi wa Bwana pia Joel kwa kunipa na mimi kaua umenipamba. Naomba nipigie makofi kwa sababu imependeza, nimevaa kaua. Sasa sijui utanipa naenda nako na Mbeya. Asante. Nikifika kanisani kwangu nitakavaa. Jumanne naanza mkutano pale mkoa wa Songwe wa mjini, nitakavaa. Safari watajuta kunifahamu. Bwana asifiwe. Barikiwe matumaini. Nampenda Yesu sana, na nina dakika chache, lakini nikuambie unakwenda kurejeshewa. Kama unaandika, andika, unakwenda kurejeshewa thamani yako, lakini andika tena, unarejeshewa uungu uishi kwako, yaani uishi uungu. Hebu sema uungu uishi kwako. Na uungu uishi ukiishi kwako, hata kama wewe ni darasa la 7B na cheti huna, lazima ubarikiwe. Na ninataka urejeshewe heshima kwenye ukoo wenu, wasipitishe jambo kwenye kikao kabla hawajakupigia simu. Hebu mwambie jirani yako, hata kama wewe ni darasa la 7B cheti huna, mwambie Mungu anakurejeshea thamani kwenye ukoo wenu. Hawatapitisha jambo hawajakupigia simu. Na wale waliokudharau wanakwenda kudondoka chini yako, wanalamba mchanga, yaani watadondoka chini kwamba Bwana samahani, kumbe ni wewe. Maana wapende wasipende unabarikiwa, waroge wasiroge unabarikiwa. Hebu fanya na maisha ya maadui zangu wote watajuta kunifahamu. Ninapenda sana kitabu cha Yohana. Ninapokuwa ninahubiri kwenye mataifa ya Kiislamu, kuna askofu mmoja nahubiri sana pale Mombasa, Kenya, lakini nahubiri sana kanisa letu la TG pale Mbweni Zanzibar, mtaa wa Mbweni. Huwa ninawaambia sitahubiri kitabu kingine, nahubiri kitabu cha Yohana kuanzia sura ya kwanza mpaka ya mwisho, kwa sababu kiini cha Yohana, kiini cha kitabu cha Yohana anaeleza uungu wa Bwana Yesu. Kwa hiyo ninawaambiaga watu, Yesu ni Mungu. Huyo ni Yesu wa walokole, ni Mungu. Na Yohana anamgawa katika maeneo matatu, na haya maeneo matatu ameyagawa katika maeneo mawili. Anamweleza uungu wa Bwana Yesu kuzaliwa, kuteswa, kufa, lakini anaeleza uungu wa Bwana Yesu kufufuka, namba tatu. Lakini anakuja kueleza uungu wa Bwana Yesu mamlaka aliyonayo dhidi ya nguvu za magonjwa, dhidi ya nguvu za mauti, lakini dhidi ya nguvu za kiasili. Haya yote yanaonyesha uungu wa Bwana Yesu. Unapenda ishara? Na kwenye kuzaliwa, ninawaambiaga watu kwenye mataifa ya Kiislamu, naambia hakuna mwanadamu duniani aliyewahi kuzaliwa hajakutana jinsia mbili tofauti, mwanamume na mwanamke. Lazima hizi jinsia zikutane. Lakini Biblia inasema Yesu alikuja akaingia kwenye tumbo la bikira. Bikira, neno bikira maana ni binti ambaye hajui hajawahi tembea na mwanamume yoyote, bikira. Na Yesu akaona wacha niingie kwa huyu waziri, wakafikiri ni mimba ya mtu, wacha niingie. Yusufu anamkimbia akijua mke wake malaya. Roho Mtakatifu malaika anamwambia mrudie mke wako, hiyo ni mimba ya uwezo wa Mungu. Akamrudia. Unapenda niseme? Na nilikutana na Wasabato nikawatandika kweli. Nilikuwa nahubiri, wanasema kwanza hao wanasherehekea Christmas, wanasherehekea Christmas, Yesu wao basi alizaliwa njiti. Maana yake Mungu alimtokea Mariamu mwezi wa 6, Yesu anazaliwa mwezi wa 12, mimba gani ilipita? Nikasema pumbavu kabisa nyinyi, mnatakiwa mkawinde Kwale na Series. Nikasema Yesu wangu Kabla ya ulimwengu kuwepo, kabla ya mapango akawepo, lakini yeye alikuwepo. Haleluya. Nikawaambia kwenye Agano la Kale kuanzia Mwanzo mpaka Malaki hakuitwa Yesu ila alikuwepo, alikuwa anaitwa malaika wa Bwana. Huyo ni Yesu mwenyewe. Unaposoma kuanzia Mwanzo mpaka Malaki haitwi Yesu. Bwana sifiwe, anaitwa malaika wa Bwana. Unapokuja yuko mbinguni, hajaja duniani. Hata kabla Agano la Kale alikuwa haitwi malaika wa Bwana, alikuwa anaitwa Neno mbinguni. Anapokuja Agano Jipya anaitwa Yesu Kristo Mgalilaya, mwanaume wa wanaume. Tikisa jirani yako mwambie nichezee. Mwambie kachezee walokole waliochakachiliwa. Mwambie kamchezee Yesu anayeambatanishwa na maji, mafuta na vitambaa kwa mitume na manabii. Mwahangila anawaita waganga wa kienyeji na anawafuta kazi wakawime Kwale na Sibilis, maanake wanawapiga sana watu hela. Mmoja alimuuzia mtu tikiti milioni 1, pambafu kabisa. Nasema nunua tikiti la tume ya nabii imejaa upako wa kimungu, na ukichukua hii ukaenda kula na familia yako, glory. Yesu anakutokea. Watu wanapigwa hela Dar es Salaam.
Unapenda ishara? Yohana anaeleza Yesu aliingia kwa bikira na anazaliwa.
Ninawaambia wataalamu, kitu cha kwanza Yohana anaeleza uungu wa Bwana Yesu. Ninasemaga mtoto akizaliwa ili wajue ni mtoto wa Bwana mtumishi wa Bwana Joel. Joel anakatazwa mtoto wangu, wanakwenda pale hospitali wanapima kipimo gani? DNA. Yaliyokataa ukubali. Na kwa mama haisomagi. Hata mama angekaa leo amepasuliwa anateseka na mimba, haisomi DNA kwako. Hey. Wewe umepewa kazi tu ya kutubebea watoto. DNA inasoma binti ambaye anakula kwa mrija tu, wewe unateseka mama wa watu. Unaumia, unalala hospitali, wanakufanyia operation. Wanapima damu haisomi kwako, inasoma zero. Nikita mimi hawezi kuingia leo inasoma ndio baba yake.
Unapenda ishara? Ninawaambiaga mataifa ya Kiislamu, ninawaambiaga baada ya Yesu kuzaliwa, wangeenda wapime DNA yake
ya kwamba isome baba yake ni nani. Ingesomaje wazee wa kanisa? Ingesoma zero, hana baba. Na hicho tu kusoma hana baba inajulisha ni Mungu. Hakuna mwanadamu aliyezaliwa bila baba
ila Yesu pekee yake.
Nikwambie nisikwambie? Piga makofi mpaka mbinguni wasikie. Mwambie jirani yako pokea uungu. Mwambie pokea uungu. Mwambie wewe ni mwana wa Mungu. Ishi kimungu Mungu. Pokea uungu ndani yako. Amen. Sikiliza. Na unaposoma Yohana kwenye kufa kwa Yesu, hakuna kauli ambayo liko wazi, ni la Yesu tu. Anaonyesha kwamba Yesu ni Mungu. Ninawaambiaga Waislamu Zanzibar, Mombasa, niliwaambia pale Mombasa tena nimesikia mnafuga majini. Nikasema nataka wiki hii mwanze kufuga kuku wa mayai. Na nikamwambia naitwa mchungaji Nikodem kutoka Tize, mhubiri mwenye jeuri duniani, hakuna mhubiri kama mimi mwenye jeuri duniani kote. Na nikasema naua majini yenu yote mwanze kufuga kuku wa mayai. Na nikasema hapa Mombasa kama mmekasirika natoka Tize, njoni hoteli namba fulani nalala. Ukiweza kunipiga mafua nakupa 100,000. Nikasema ukishindwa kupiga mafua pua zote mbili, piga hata moja tu. Alafu ninasema ninaomba wachawi, niko chini ya miguu yenu, ninawaomba muniroge, muniroge. Na nawaambia natia huruma, hamunionee huruma.
Unapenda ishara? Lakini kwa mimi ninajua Yesu aliye ndani yangu, yeye ni Mungu. Haleluya! Wanapokuja
wanamkuta Yesu. Wakiingia hotelini na kulala kitandani kwangu wamkuti Mwahangila, wanakutana na Yeremia 51 Mstari wa 20, wewe u rungu langu na silaha yangu ya vita. Wakiingia napolala unakuta mashine gani SMG imelala namna hii, inataka iteme risasi, nasema why? Mnatafuta nini hapa? Wanasema samani, tumekosea chumba, tulikuwa tunaingia chumba cha pili, tumeona tu samani tutoke. Pokea ubabe wa kimungu katika jina la Yesu aliye hai.
Amen. Biblia inasema Yesu akijua yote yatakayopata, na akiwa mlimani na wanafunzi wake anaomba,
Anaonyesha mamlaka dhidi ya mauti kwamba yeye hafi kwa mpango wa mwanadamu. Bwana asifiwe. Nilikuwa naongea na kamanda Evans, nikamwambia ukinikuta kwenye maombi saa nyingine unaweza ukanikamata uchawi. Nikiingia maeneo kumiliki, nikawa namwambia huwa namiliki kibali. Biblia inasema kila mahali zilipokanyaga nyayo za miguu yenu ni mwako. Namwambia mimi ninapokanyaga maeneo si kanyagi na viatu wala na soksi. Ninapoingia maeneo kumiliki unanikuta nimevua viatu nimeweka kule, nimevua soksi weka kule. Biblia inasema zitakapokanyaga nyayo, sio viatu, sio soksi. Na nikikaa kwenye nyumba yako na kuhamisha kama mwanga. Nilimhamisha bibi mfuga manyaunyau. Nilivua viatu na soksi, natembea peku peku. Na nawaambia hata wafanyabiashara, wafanyakazi, miliki eneo lako la kazi, isiwepo watu wengine wauze kabla ya wewe. Yaani kama kuna wengine wanatumia madawa, haitakiwi wauze kabla ya wewe. Inatakiwa umalize kwanza bidhaa ndio zifuate za kwao. Ufike wakati mpaka wakuite mchawi mlokole, inatakiwa. Na utakapoitwa mchawi Freemason usitetemeke, mti wenye matunda ndio unapigwa mawe. Mimi mwenyewe ukija Mbeya kanisani kwangu, wachungaji, kanisa langu lina miaka 2 nililofungua jipya Mbeya mjini. Miaka 2 nakwenda watu 400 na wanaokoka, madaktari, maafisa ugani jiji la Mbeya ninao pale. Watu wengine ni mama zangu, mimi ni mtoto wao. Nawaambia mkiingia kanisani mimi ni baba yenu, muniite baba mchungaji. Hata kama mmenizidi umri ni mama zangu. Bwana amenipa niongoze na kuombea, mimi ni baba yenu. Na wakiingia kanisani sema baba mchungaji, nasema ndio mwanangu, unasemaje? Nimebeba majibu ya maombi yako.
unapenda
Hata pale mtaani wachungaji wakasema jihadharini na Mwahangila, amewafunika watu hawamuelewi, ni Freemason. Ni Freemason. Kanisa gani linakuwa kama huyo? Kanisa gani linakuwa kama huyo? Si ndio Bwana Emmanuel, mnaniona sana kwenye mtandao na mnanifuatilia, mnanicomment, ubarikiwe mpaka ushangae wewe. Mkienda Marekani mseme nawasalimia na mimi waniite.
Amen.
Waliposema vile nikawaambia wachungaji, mnakosea kuniita Freemason, mnanizalilisha. Freemason kwangu ni viroboto mende chao. Nikasema mimi niiteni Master Mason, maana Yesu wangu ni Master wa Mason wote duniani, yeye yuko juu. Alafu nikasema kwa sababu mmeniita hiyo, nafunga dini zenu, makanisa yenu, washirika wenu wote na wavuta kwangu wanahamia. Wachungaji nyinyi mkawinde kwake na siri porini. Nikasema labda muokoke, nitawapendelea muje kuwa washirika wangu, nitawapa ushemasi. Acha mchezo na Yesu. Baba Askofu, unapohamia kule Mbezi, kama kuna dini feki zifungwe, watu waje mito ya baraka. Na kwa sababu makanisa yameenda huko, kama kuna wengine feki wameenda, tunafunga dini zao, watu waje jirani hapa Mbezi, mito ya baraka.
Wapokea mito ya
Usoni wanakuchekelea, lakini ndani wamenuna. Sema kilipu hii wataisoma namba, watajuta kukufahamu. Mwambie jirani yako hivi, wakitokea kwa mbele, wewe